أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salli ala Muhammad. Leo ikiwa ni siku ya tano katika mfululizo wa darsa zetu kuhusu ustaarabu, mtakumbuka kwamba tumekuwa tukielezea mara kwa mara maana ya ustaarabu ili iwe ndio mwongozo katika mazungumzo yetu ambayo pengine yatakuwa ni marefu. Sasa katika darsa za nyuma tumeeleza maana nyingi, na kila tunapoanza darsa tunajaribu kueleza maana ambayo itasaidia hili neno ustaarabu au alhadara au civilization kuweza kueleweka vizuri zaidi. Sasa kuna baadhi ya wataalamu ambao wamelitambulisha neno hili au msamiati huu kwa maana ya kile kinachotofautisha jamii moja na jamii nyingine. Kila jambo ambalo linaonyesha tofauti baina ya jamii na jamii nyingine huitwa ni ustaarabu wa jamii ile. Nadhani hii ni maana nyingine tena, pengine ya nne ya tano tunaizungumza, lakini zote zinalenga katika ile maana moja ambayo tulielezea tangu awali. Sasa ukitizama vinavyoweza kuitofautisha jamii na jamii ni vitu gani? Lugha, mavazi ya watu, majengo ya watu, aina ya mahusiano baina ya watu, ndoa zao zinavyofungwa, maadili yao yale yanayokubalika, mila na dasturi zao. Hivi ndio vitu ambavyo vinaweza kuwatofautisha watu na watu wengine, jamii na jamii nyingine. Hii vile vile imeelezwa kwamba ni moja katika maana za ustaarabu. Nyingine tumezielezea kwa kirefu, na anayetaka ziada anaweza kurudi katika darsa za nyuma akaweza kuyapata hayo. Mtakumbuka kwamba tulikuwa tunazungumza kuhusu mambo yanayojenga ustaarabu, yale mambo ambayo yanaweza kusimamisha ustaarabu wa watu. Jambo la kwanza ambalo hatukulimaliza lilikuwa ni misingi ya uchumi wa watu wale, vyanzo vya uchumi wa watu wale. Tukaona rasilimali mbalimbali kama vile mito, bahari, misitu, mawe, madini mbalimbali na kila alichotuumbia Mwenyezi Mungu. Vyote hivi vikitumika sawasawa vinasimamisha kitu kinachoitwa ustaarabu wa watu. Kwa hivyo ule ubunifu atakaoubuni binadamu katika kuendeleza maisha yake ni ustaarabu. Kabuni mavazi, kabuni majengo, kabuni kila tunachokiona sisi leo hii ambacho kupitia rasilimali zilizowekwa binadamu ameweza kufanya ubunifu zaidi, huo ni ustaarabu wake. Kwa hiyo tulianza na uchumi na tukasema nafasi ya kijiografia, eneo la kijiografia analoishi mtu au jamii ina mchango mkubwa katika kustawisha ustaarabu wake. Lakini kwa mtazamo wetu ilikuwa ni kwamba hakuna tofauti na vyanzo vya uchumi, kwa sababu jiografia ya mahali ndiyo inayompa mtu vile vyanzo vya uchumi. Sasa leo katika kuendelea, tuanzie katika kauli tuliyosimamia, kauli ya bwana mmoja ambaye anajulikana na wataalamu kwamba ni the father of history, yani baba wa historia, Herodotus. Huyu Mgiriki wa karne ya 5 kabla ya kuzaliwa Kristo, yani BC, yani miaka 400 na kabla Nabii Isa hajazaliwa, kabla ya hii miaka tunayohesabu ndiyo miaka aloishi Herodotus. Herodotus alisema nini? Haya ndiyo maneno tuliohitimisha darsa iliyopita. Alisema kwa Kiarabu, alisema maneno haya: Annilu hibatu Misri, mto Naili ni zawadi maalumu kwa nchi ya Misri. Kwa sababu alitembelea mpaka Misri, akaona ule ustaarabu wa Kifirauni, akaona zile pyramids, akaona umwagiliaji, akaona masala ya usafiri wa baharini, akaona mambo mengi sana ya uvuvi, akaona namna gani ustawi na maendeleo ya nchi ya Misri yanategemea kiasi kikubwa mto Naili. Kwa hivyo alichokisema nini? Anilu hibatu Misri, kwamba mto Naili ni zawadi ya Misri, ndiyo iliyostawisha Misri. Wataalamu na hasa wa Kimisri wakasema kwamba alichokisema Herodotus ni sawasawa, lakini amekosea kidogo, angeongeza na kusema kwamba mto Nile ni zawadi ya Misri na watu wake vile vile ni zawadi ya Misri, yani na watu wake, aongeze na watu wake, kwamba na watu wake ni zawadi ya Misri. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba kuwepo tu mto Nile bila kuwepo ubunifu wa watu wake katika kuutumia haina maana ya kwamba ni zawadi kwa Wamisri. Hapa ndipo tunapozungumza sasa juu ya suala zima la ubunifu na matumizi ya rasilimali, uwezo wa kutambua fursa kama tulivyozungumza katika darsa iliyopita. Sasa hapa ndipo tutakapoanzia, kwa sababu tunapozungumza kuhusu nukta ya pili, hii nukta ya pili ni daraja baina ya nukta ya kwanza na ya pili, kwa sababu ya mahusiano baina ya zile nukta nne alizozitaja Will Durant kwa wale waliohudhuria tangu mwanzo wa darsa zetu. Kwanza vyanzo vya uchumi, lakini mfumo wa kisiasa. Hapa kwenye mfumo wa kisiasa narudia kusema kila mara kwamba hatukusudii dola na nchi tu, tunakusudia hata jamii ndogo kama ya Ansari Limamia, bali jamii ndogo kuliko Ansari Limamia, familia.
Ndani ya familia kuna siasa. Mzee Bashiri ana siasa ya kuendesha nyumba yake, Sheikh Maulid pale ana siasa ya kuendesha nyumba yake, Sheikh Bashiri ana siasa ya kuendesha nyumba yake, na kila mmoja kuna mambo tunafanana, kuna mambo tunatofautiana. Hata kama ni wewe na mkeo tu, wewe ukiwa kiongozi. Kwa tunapozungumzia jambo hili tusilitizame katika level kubwa ya dola tu, kwa sababu familia ndio mwanzo wa jamii. Sasa mifumo hii ya siasa ndiyo inayoweza kumfanya mtu akafahamu fursa iliyopo katika vyanzo vya uchumi. Kama ni familia, je, unawafunza wanao kujitegemea? Je, unawadekeza wanao? Je, unatumia mabavu katika kuwaongoza? Au je, wewe ni laini kupindukia kwa watoto wako kiasi kwamba watafikia mahala wadeke, bali washindwe kesho kupambana na maisha? Na kupambana na maisha maana yake ni nini? Ni vile vyanzo vya uchumi, sio? Kuweza kutumia fursa ambazo tumepewa na Mungu. Sasa hapa ndipo tunapoona connection, alaka, uhusiano uliopo baina sasa ya uchumi na mfumo wa kisiasa katika kutengeneza ustaarabu wa watu. Hegel ni Mjerumani ambaye ni maarufu, ni mwalimu wa Karl Marx, na japokuwa alitofautiana na mwanafunzi wake baadaye kwamba Karl Marx alikuwa ni materialist, ni mtu anayeamini kuhusu mada na kwamba uchumi ndio unaendesha kila kitu, mali ndio msingi wa kila kitu. Hata anapokuja kuzizungumzia jamii na hata kukua kwa lugha na kuhusunisha na shughuli za kiuchumi, yani kila linalokuwa ndani ya jamii linahusishwa na kukua kwa shughuli za uchumi. Kwamba watu walipokuwa mambo ya mashairi na nini, walipokuwa wanahimizana katika kilimo mathalan au kazi za kiuchumi, walianzisha nyimbo ili kuhamasisha uzalishaji zaidi. Ndio chanzo cha kukua kwa sanaa hiyo. Kwa hiyo kila jambo linasukumwa zaidi katika mrengo wa kiuchumi na kimada. Hizi ndio akili za Kimarx. Lakini Hegel mwalimu wake yeye alikuwa ni idealist, hakuwa mtu ambaye ni materialist. Sasa huyu Mjerumani anasema hivi kwamba ustaarabu unapitia katika hatua tatu, na hapa tunazungumza katika mifumo ya kisiasa. Kwanza kabisa hukmul fardi, yani utawala wa mtu mmoja. Mtu mmoja akisema ndo amesema. Na hapa napenda tukubaliane kwamba mtu mmoja huyu tunayemzungumzia nani? Tunamzungumzia sio rais tu wa nchi, tunazungumzia hata baba nyumbani, sababu tunazungumzia jamii, sio kwamba akisema baba amesema. Leo tutakula ugali na maharage. Hakuna nafasi ya mtoto kuulizwa tule nini. Hakuna nafasi ya mama kula kupika kile anachotamani kiliwe. Kila siku anayeulizwa tu kwamba tule nini ni yeye. Huu ni mfano tu mdogo, lakini tunataka kusema kwamba hukmul fardi ni hatua ya kwanza, kwamba mtu mmoja ndiyo ana mamlaka yote. Lakini ustaarabu unaendelea kukua katika mifumo ya kisiasa kiasi kwamba panakwepo na hukumu ya kundi la watu. Hukumu ya kundi la watu, yani sio watu wote, bali kuna wateule, watu wachache. Bado ni kundi la watu, ni rais na mawaziri au ni chama fulani na watu fulani. Alafu hatua ya tatu ni hukmu kulli nasi, ni ule utawala sasa na uongozi wa watu wote. Haya ni mawazo ya Hegel, Sio mawazo yangu wala ya kwako wala ya Mtume, kwa maana ya watu wote ni viongozi, lakini yana tafsiri ambayo inaweza ikawa ni halali, kwamba ikiwa watu wote ni viongozi kwa maana ya participation, yani ushiriki, hili ni jambo sawa sawa. Ushiriki kwa vipi? Yani sisi isiwe kwamba suala la kufagia msikiti, la kusafisha msikiti, la kuhakikisha usalama wa vyombo vya msikiti ni suala la mtu mmoja. Kwa nini we huhusiki? Ukiona uchafu ukasema unanihusu huu. Ukiona mtu kajisaidia vibaya ukakunja kanzu yako ukasafisha. Ukiona kuna walima chakula kinagaiwa na wewe ukasimama ukawa mgawaji. Watu wamemaliza kula, kila mmoja anaondoka zake, na wewe ukahakikisha unafagia au unaosha sahani. Ikiwa maana ni hii, hili linakubalika. Lakini hakuna mahala ambapo mtazamo wa Kiislamu kwamba watu wote wanaweza kuwa viongozi kwa wakati mmoja, wote wakawa watawala. Lakini kuna kitu kinachoitwa participation, ushiriki katika kuhakikisha kwamba nyote mnabeba majukumu. Na hili ni jambo la msingi sana. Unapoacha kushiriki wewe, unajinyima nafasi yako katika jamii. Na nafasi ya mtu katika jamii yoyote ile haipatikani kwa kugombaniwa, wala haipatikani kwa kampeni. Kiislamu inapatikana kwa kuwajibika. Sijui kama tunaelewana katika nukta hii. Kuwajibika, yani arrijalu qawwamuna ala nisai, kila mara tunasema. Bwana mmoja mwenzetu aliniuliza swali, aliniambia kwa nini mambo ya Kiislamu yako namna hii? Mimi siamini hivi. Wanawake tumewatenga sana. Arrijalu qawwamuna ala nisai. Na akaniambia mimi siku nilipomuoa mke wangu nilimwambia kuanzia siku hiyo hiyo utakapotaka kutoka unatoka, sio mpaka mimi niseme. Wewe uko huru. Masala ya kwamba mpaka mimi niseme hilo halipo. Seriously, ananiuliza swali hili. Swali nilomuuliza mimi nilimuuliza mwanaume kuwa ni msimamizi kama mnavyofasiri, qawwamuna ni wasimamizi, ndivyo inavyofasiriwa wa wanawake. Hii ni haki alopewa mwanaume pasina mwanamke au ni jukumu aliopewa mwanaume pasina mwanamke? Ukisema ni haki, ni right, una nafasi ya kujadili mjadala huo ulouanzisha. Lakini ukisema ni majukumu, basi anayetakiwa kuandamana ni wanaume, kwamba kwa nini wabebeshe majukumu haya lakini mwanamke hajapewa. Wewe ndio umlishe, umvishe, za kwake ni za kwake, lakini za kwako ni za kwenu, si ndio maana yake? Umtunze, na hata kunyonyesha akitaka kukudai fedha ana haki. Nimekunyonyeshea mwanao bwana, nilipe. Si ndio hivyo kisheria? Sasa kama mwanaume haja, maanake kawamuna ni wale wenye kuyaeka mambo sawa sawa, si jukumu hilo? Wanaosimamisha mambo katika familia. Usipofanya hivyo akayafanya mwanamke, si wewe umeacha majukumu yako? Kwamba anayekuambia usinywe pombe ni yeye, anayekuambia amka salati subhi mume wangu ni yeye, anayekuambia hivi haifai kisheria mume wangu ni yeye. Sasa hapa sio arrijalu tena, ni annisau. Tunasema hivi kwamba suala hili ni majukumu, na unapoacha kuwajibika akawajibika mwingine, anakuwa kiongozi. Si yeye anakulisha, si yeye anakuamrisha kuswali, si yeye anakuzuia kulewa, si yeye anakufundisha uwe na subra, Unaporipuka sasa, kiongozi ni nani? Kiongozi ni yeye. Aliyempisha ni nani? Ni wewe. Kwa hivyo Kiislamu watu wanatakiwa wawajibike, sio watumwe kuwajibika, bali wawajibike kwa msukumo wa ndani. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Sasa hakuna uongozi wa watu wote katika Uislamu, japo Hegel anazungumza mazungumzo kama haya. Sasa katika mambo ambayo ni muhimu sana tunapozungumza suala la mfumo wa siasa wa watu, kwa sababu ukisema nchi unakusudia nini? Ukisema nchi unakusudia ardhi. Moja katika maana ya nchi Kiswahili ni ardhi, eh? Yaani mimi ndani ya Tanzania naweza nikasema Arusha hii, Arusha ni nchi yenye ardhi mbaya sana. Lakini Arusha ni ndani ya nchi inayoitwa Tanzania, lakini naweza nikasema nchi hii ardhi yake sio nzuri. Same, naweza nikasema nchi hii ardhi yake ni kame. Wakati nasafiri nikitizama nasema nchi hii ardhi kame sana. Lakini maana inayofahamika ya nchi, nchi ni ardhi, watu na utawala. Si ndio maana yake? Yaani hakuna nchi bila watu, wala hakuna nchi bila ardhi, wala hakuna nchi bila utawala. Tulipokuwa tuna ardhi na tuna watu lakini hatuna utawala, pia haikuitwa nchi. Si ndio jamaa? Sasa hiyo ndio nchi. Sasa lakini tunachokilenga sisi zaidi hapa ni watu. Kwa sababu tukizungumza ardhi, tushazungumza ni rasilimali tuliopewa na Mungu. Sasa watu, kisha tuna utawala. Utawala huu ni wa nani? Ni wa watu. Kwa maana ya kwamba kuendesha mambo ya watu, kusimamia mambo ya watu. Sasa katika hilo leo tutadokeza tu kwa sababu ya maingiliano ya ratiba fulani fulani. Tutadokeza tu katika jambo ambalo tulizungumza huko nyuma kwamba tutalizungumza kwa urefu insha Allah. Watu ni rasilimali, na sio rasilimali tu, bali ndio rasilimali muhimu kuliko zote. Hizi ni lugha za wenzetu, lakini inna akramakum indallahi atqakum wa laqad karramna bani Adama. Kwa hivyo ametukuzwa. Kwa hivyo mabepari wanapomuita binadamu ni rasilimali na ndio resource muhimu kuliko zote, hii ni lugha ya Qur'ani, tofauti ni misamiati. Kwa sababu binadamu ndio rasilimali muhimu kuliko zote, kwa sababu anaendesha rasilimali nyingine zilizobaki. Lakini swali, hivi kila binadamu ni rasilimali kweli? Au inapaswa binadamu awe rasilimali? Jamii ni mkusanyiko wa mtu mmoja mmoja, ndio ikaitwa kwamba ni jamii, society. Sasa kuna kitu kinachoitwa social capital. Si kuna human resource, watu wanasema rasilimali watu. Kuna lugha nyingine ya maendeleo ya kijamii unasema social capital, kwamba society, jamii kama jamii ni rasilimali, lakini si kila jamii ni rasilimali, bali inapaswa jamii iwe rasilimali. Yani ile kukusanyika tu nyie mkaitwa kwamba ni jamii, kuna umma. Hapa tulipokuwa, masha Allah, idadi ya watu hawa ni wangapi katika watu wote waliokuwa nao? Hii ni rasilimali. Lakini inaweza ikawa si rasilimali ikikosa vigezo vya kuifanya kuwa ni rasilimali.
Kuna wakati tuliwahi kusema kwamba kuna vitu vinavyoifanya jamii iwe rasilimali, sisi tuwe ni social capital. Jambo la kwanza kabisa linalotengeneza kitu kinachoitwa social capital ni mahusiano mazuri baina ya jamii husika. Yaani ile jamii ikiwa ina mahusiano mazuri ni moja katika masharti ya msingi ya kuifanya iwe ni social capital. Kama hakuna mahusiano mazuri, haina sifa ya kuwa ni social capital. Kwa lugha nyingine, social capital inatengenezwa na network capital. Pawepo na kitu kinachoitwa networking, maingiliano, si ndio eh? Baina ya wanajamii, yale mahusiano mazuri. Taban, mahusiano mazuri yanatengenezwa na vitu vingi sana, si ndio? Mtume kaelezea kwenye Qur'ani, kaelezea kupeana zawadi kunatengeneza mahusiano mazuri, kuanzia mume na mke, kuanzia mzazi na watoto, na sisi sote. Ile kupeana zawadi, umekuja tu ukaamua, bwana Yahaya, leo mimi nime zawadi yako hii. Hata kama ana uwezo wa kununua zawadi na siri yake. Kualikana katika mambo ya kheri. Hivi karibuni wenzetu wamesafiri, wamekwenda mpaka Nakuru kwenye maulidi. Na sasa jamaa wa Nakuru wamekuja hapa Arusha kwenye harusi, tumekutana pamoja. Na wauliza, nyie mliosafiri mnahisi vipi kuhusu mahusiano yenu? Mmekuwa karibu kidogo zaidi eh? Ule udugu umekuwa karibu zaidi, sio? Hivi ni katika vitu vinavyotengeneza social capital. Mnamwalika mwenzako, mnakutana, mnazungumza pamoja, mnafanya maskhara kidogo, eh? Watu wanatabasamu. Vitu hivi vinatengeneza kitu kinachoitwa social capital. Kuna watu ni maajenti wa kuvunja social capital, mawakala. Yaani ukipita watu wewe, mara nyingi mimi husema kwamba binadamu si kama mbuzi. Mbuzi akimpita mbuzi mwenzake hakuna ajabu. Lakini wewe binadamu mwenzako kakaa pale unapita tu hivi hivi. Hata kama si Muislamu, umeshindwa hata kunyanyua mkono tu. Tatizo letu, kuna watu katika jamii tunawadharau. Mara nyingine ni mlinzi tu pale anakaa saa zote na kiti chake. Wewe ukipita unapita tu kwa sababu ni mlinzi, sio? Hakuna salamu alaikum wala wa alaikum salam. Kwa sababu mlinzi huyu, mlinzi amekuja jamaa kule Masai tu analinda hapa. Ni sawa namna hiyo Kiislamu? Kwa hivyo ukitoka mwanzoni mwa barabara mpaka mwisho unapata hasara gani kwamba kila unayemuona unamwambia salamu alaikum, na si Muislamu anambia vipi hali bwana, mmeamkaje? Kuna unachokosa pale, unajenga hiyo social capital. Nakumbuka kisa kinasimuliwa cha bwana mmoja ambaye alikuwa na wenzake wakifanya kazi katika kiwanda kikubwa. Na nje ya kiwanda kile kama kawaida palikuwa na mlinzi. Wale wafanyakazi wakishabadilisha mavazi yao kutoka au wanapokuja wanaingia kazini, hakuna hata anayemsalimia mlinzi. Alikuwepo jamaa mmoja tu ambaye kila akifika anamsalimia, anamjulia hali, kisha anaingia. Na akitoka anamuaga. Of course binadamu vile alivyoumbwa, kama Mtume anavyosema, sio kwamba anahitajia kupewa fedha tu, anahitaji kutambuliwa. Yaani kumtambua tu, ile appreciation. Yaani kumtambua kwamba yupo ni kitu kikubwa sana. Na hili tunalizungumza mara nyingi. Kwa hiyo unapomsalimia unamtambua, si ndio? Sasa siku moja Wafanyakazi wametoka na yeye kakabidhiwa kazi yake na akatia makufuli akakaa. Lakini kila akifikiria anasema, mbona jamaa leo hajaniaga? Haiwezekani bwana, huu bwana hawezi kutoka bila kuniaga. Lakini huu umma wote uliopita hapa mimi sikumuona, pengine ametoka, lakini haiwezekani atoke bila kuniaga. Lile likamkera sana yule bwana, mpaka akaamua afungue kufuli zile aingie ndani kuhakikisha. Kafungua akakuta ni kama ni godauni au kile kiwanda kimya ndani, lakini anasikia mtu anagonga gonga kidogo kwenye lifriza kubwa. Akasogea mpaka karibu kusikiliza, hakusikia kama ni jambo la kawaida. Ikamtuma mpaka afungue, akalifungua, akamkuta jamaa kasauliwa ndani, akamtoa. Swali, kilichomtoa ni nini? Kilichomtoa bwana huyu ni zile salamu anazomsalimia yule mlinzi. Kwa lugha ya kibepari aliwekeza huyu, sasa anapata return ya kile alichokiwekeza. Ndio jana katika ndoa tukasema kwamba yule bwana anauliza kwamba huyu aliyebebwa kwenye jeneza amekufa au yuko hai. Majibu yakawa ni kwamba maana swali lile ni kwamba je, ameacha athari katika familia yake kiasi anaweza kukumbukwa? Kuna kuacha athari katika jamii yako, katika nchi yako, katika yani wewe ambaye kila ukipita unasalimia, yule unayemsalimia hakujui wewe humjui, lakini hawezi kukusahau. Kwa hivyo hili suala la social capital ni suala la msingi sana. Kama ada yetu, darasa zetu ni fupi. Leo tutakomea hapa, lakini mtakumbuka insha Allah kwamba tumetaja nukta moja tu ya mahusiano mazuri, nayo hatujaimaliza. Tutaendelea kisha tuone staarabu mbalimbali zinajengwa vipi katika suala zima la mahusiano, na hasa katika nchi za kimagharibi. Na ili kumalizia vizuri kuhusanisha na maudhui yetu, tuelewe tu kwamba pale inapokuwa muundo wa majengo na nyumba zetu hauruhusu maingiliano sana. Ndio maana maingiliano ya Kiislamu ni maingiliano sana, lakini yana mipaka yake. Sasa ikifikia mahala utaalikwa kwenye mazishi, kwamba huwezi kwenda bila kualikwa, yani mazishi pia unaalikwa. Na hivi ndivyo walipofikia wenzetu. Jirani hamjui jirani mwenzake, na kutembeleana ni mambo ya Kiswahili hayo. Sisi tumeshaanza lugha hiyo, si ndio? Yaani kutembeleana tembeleana, unabisha bisha hodi, unaishi Njiro kule, sijui unaishi mahali panaitwa Uzunguni, ni kuleta mambo ya Kiswahili huku. Huku hakuna mambo ya Kiswahili, hakuna kuombana chumvi wala nini. Huku kila mmoja na geti lake na mbwa mkali. Hii inazuia mahusiano na maingiliano zaidi. Lakini na sisi tunaona ndio ustaarabu zaidi. Watoto wa mwenzako wakija kwako unawaambia nyinyi nendeni nyumbani. Kisha unawaambia wanao msicheze na hawa, kwa sababu unataka maisha yako ya peke yako. Ndio muundo tunaojengea sasa hivi. Ukiwaona wanacheza nyinyi njoni, kuwatenganisha tu na watoto wa jirani. Ukiamini wa kwako ni bora zaidi, wale wa jirani hawafai. Kwa hivyo kuna namna fulani ya ustaarabu ambao tulisema kwamba utandawazi tuliokuwa nao ni jitihada za jamii fulani yenye nguvu kutaka kueneza ustaarabu wake kwa wengine, na athari zake ndio hizo ambazo tunaziona zimeingia katika jamii ya Kiislamu. Tutakomea hapa mpaka tutakapokutana inshallah katika darsa lijalo. Tutaanzia hapa. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.